Asalan wasalan, mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Kiswahili. Leo ikiwa siku ambayo ulikuwa ukimuulizia mama yako itafika lini, na sasa hii hapa imefika. Tunakuambia hayawi hayawi huwa. Na leo ikiwa siku yenye utamu wake, tunazungumzia lugha safi kabisa, lugha ya Kiswahili ambayo inaonea wivu na kumezewa mate ulimwenguni kote, na hata Obama mwenyewe aliwahi kuisifu. Karibu kwenye kipindi, mimi nikiwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima. Leo tutadadavua sehemu ya kuandika tukijikita kabisa kwenye insha ya masimulizi. Tupate malengo ya funzo. Kwa hivyo kufikia mwisho wa kipindi, mtazamaji aweze jambo la kwanza ambalo mtazamaji kufikia mwisho wa kipindi inafaa upate kutanabai ni kujua maana ya insha ya masimulizi. Maana ya insha ya masimulizi. Hilo ndilo la kwanza ambalo inafaa ulibaini, maana ya insha ya masimulizi. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kuliko kiamsha kinywa cha leo ni kwamba uweze ama aweze kutaja aina mbalimbali za insha ya masimulizi. Lazima ufanye hivyo, utaje aina mbalimbali za insha ya masimulizi. Alafu mwisho kabisa, lengo la mwisho, mtazamaji aweze kuandika insha ya masimulizi kwa ufasaha. Kwa ufasaha. Kwa hivyo unaona malengo yetu ni rahisi sana kama kula nanasi kwa kijiko, na siku zote unaambiwa kula nanasi hakuhitaji pesa, bali kunahitaji nafasi tu. Karibu tufungue kazi sasa, tuangalie maana ya insha ya masimulizi. Maana ya insha ya masimulizi. Usibanduke mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu sasa mkoko umeanza kualika maua, na sasa tunapozungumzia insha ya masimulizi utapata kwamba tunazungumzia insha ambayo mwandishi ambaye anaweza akawa wewe mwanafunzi unayetutazama, mwalimu au mzazi ama mpenzi wa Kiswahili ambaye anaandika insha hii. Ni insha ambayo mtu hutoa tu kisa cha kubuni. Ni insha ambayo mtu hutoa kisa cha kubuni ama kisa ambacho kiliwahi kutokea. Kwa hivyo hii siku zote ni insha ya kubuni, ni insha ya kubuni ama ni insha ya kisa cha kubuni, ya kisa cha kubuni au kilichotokea.
Unabuni tu, kinaweza kikawa ni kisa ambacho kimai kutokea ama ni kisa ambacho umebuni tu. Kwa hivyo utapata msimulizi mzuri siku zote anaweza akabuni kisa alafu kikafanana kuwa cha kweli. Kwa hivyo msimulizi mzuri hubuni kisa ambacho hata ikiwa kijai kutokea, anayekisoma anaweza akafikiri kwamba kusema kweli mambo haya yalitokea. Na insha hii ni rahisi sana. Insha ya masimulizi ni rahisi kuandika kuliko insha zote, kuliko insha zote. Majuzi tulizungumzia insha ya maelezo, tukabaini kwamba inaweza ikawa na ugumu fulani kwa sababu yule mtainiwa hubanwa kujikita katika mada fulani. Kwa hivyo utapata maelezo yenyewe ni maelezo yanayojulikana, yanatambulika, na mtu akizamia kufanya utafiti inafaa apate yale ambayo umeandika ni hivyo, maelezo ya kweli kabisa. Lakini insha hii ya masimulizi utapata kwamba mwanafunzi ama mwandishi hajabanwa, ana uhuru, ni insha huria. Kwa hivyo utapata ni insha rahisi sana kuandika kuliko insha maelezo ama insha yote ile ambayo unaijua. Ni insha ambayo ni bora, tamu na rahisi kuandika kuliko insha yote ile. Kwa hivyo kumbuka, tunapozungumzia insha masimulizi, nilipata kusema siku moja kwamba insha huwa ni za aina tatu tu. Kuna ya maelezo, kuna ya masimulizi ambayo tunaidadavua leo, alafu kuna ule utungaji wa kiuamilifu. Ya maelezo tulizungumzia, leo tutazungumzia masimulizi, alafu utungaji wa kiuamilifu. Kiuamilifu. Utapata hii ni insha, kwa mfano kuandika barua rasmi, barua ya kirafiki, insha mbalimbali za kumbukumbu na kadhalika. Kwa hivyo insha huwa ni tatu tu. Najua mmefunzwa aina mbalimbali, kuna za methali, kuna insha za mdokezo ambazo umejifunza, lakini unapata kwamba tunapoigawa tunagawa tu katika makundi matatu haya ambayo nimekutajia. Kwa hivyo utapata insha masimulizi inaweza ikawa ya methali, unaweza pata insha ya masimulizi inaweza ikawa mdokezo. Naam, unajua mdokezo ni nini? Unaweza ukaanzishiwa kisa, labda sentensi ya kwanza, alafu uambiwe uendeleze na ukamilishe. Ule ni mdokezo. Ama unaweza pia ukamaliziwa, ukapewa kimalizio, alafu uanze, alafu umalizie na kimalizo hicho. Kwa hivyo umepewa mdokezo ama umepewa dondoo fulani ambalo inafaa uandike. Pia inaweza ikawa methali. Unaweza ukaambiwa uandike methali, uandike insha methali ambayo inajikita kwenye methali kwamba mtafutaji hachoki, akichoka kesha pata. Kwa hivyo utapata kwamba ni methali lakini utasimulia. Kwa hivyo inakuwa insha ya masimulizi ambayo imelenga methali. Ama hata inaweza ikawa mada. Naam, umeambiwa uandike kuhusu harusi uliohudhuria. Kwa hivyo mada wanakuandikia pale harusi niliyohudhuria. Unaweza ukasema harusi ama harusi, hapajaharibika jambo. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya insha ya masimulizi, kwamba ni insha ya kisa cha kubuni tu ama kisa ambacho kimewahi kutokea, na tumesema kwamba lazima msimulizi aweze kufanya mambo ya kubuni kuonekana kuwa ya kweli na msomaji wake. Alafu pia jambo jingine ambalo tumesisitiza ni kwamba insha masimulizi inaweza ikawa mdokezo, methali au hata mada yenyewe. Ikiwa utabaini hilo, utakuwa umepata lengo letu la kwanza ambalo ni kupata kujua maana ya insha ya maelezo. Naam, kufikia pale tunaweza tukajikita sasa kwenye mifano. Mifano ya insha za masimulizi. Naam. Nipate funda la maji. Ule wakati mwingine nikipata maji nilikuwa najificha kwenye kiwambo sionekani, lakini leo naonekana saa siwezi nikajificha. Sasa nikipata kinywaji unanitazama, na nikiwa na vinywaji vingine utakuwa unaniona, lakini hapajaharibika jambo. Sasa tuangalie mifano ya insha ya masimulizi. Naam, mwanafunzi pale nyumbani tutajie mfano. Naam, sekunde moja. Sadakta mpenzi mwanafunzi wangu, umesema kwamba siku ambayo sitasahau. Unaweza hata ukaiandika kwa neno moja tu kwamba haisahauliki, haisahauliki. Naam, hiyo ikiwa ulipitia darasa la 4, darasa la 5, lazima umewahi kukutana nayo na hata umewahi kuiandika. Watu wengi wameandika insha hii sana, hasa wale wa madarasa ya chini. Naam, hata hii hapa labda harusi ya mjomba. Harusi ya mjomba. Nakumbuka jinsi mjomba alivyokuwa amevalia suti yake ya samawati na mrembo wake labda alikuwa na gauni jeupe pepepe, wakafunga ndoa, alafu labda ukapata kuandika kuhusu insha hii. Kwa hivyo inakuwa ni harusi ya mjomba. Na kukumbusha mbali, lakini usiogope, tuendelee na kipindi. Mpenzi mtazamaji wangu, unaweza ukatagusana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Kuna nambari pale. Alafu pia mpenzi mtazamaji wangu, unaweza ukatutumia ujumbe kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp. Alafu ukiwa na maswali, majibu au maoni yoyote yale, tagusana nasi, huenda tukadadavua mwishoni mwa kipindi. Tunakujali sana kwa sababu wewe ndi wewe unaofanya sisi kuwa sisi. Na hapa KUTV ndipo usibonyeze kidude. Nambari ya pili, ya tatu sasa, insha nyingine ambayo inaweza ikawa ya masimulizi ni methali hii kwamba wema hauozi. Kwamba usimulie kisa kitakacholenga methali kwamba wema hauozi. Mfano mwingine? Naam, mfano mwingine wa insha ya masimulizi, labda kupambana na mwizi. Kupambana na mwizi. Kupambana na mwizi. Unaweza ukaambia usimulie kisa jinsi ulivyopambana na mwizi. Mfano mwingine ni jinamizi. Jinamizi inaweza ikawa ni ndoto ya kutisha. Kwa hivyo uandike insha kuhusu jinamizi. Jinamizi ni ile ndoto unaota ambayo inatisha kweli, hata ukisimulia unapoamka unaogopa kwa sababu ya utisho wa ndoto yenyewe. Naam, tuendelee kupiga hatua. Kuna siku ya kwanza ama siku yangu ya kwanza kufika shuleni. Siku ya kwanza kufika shuleni. Kufika shuleni.
Ama hata siku ya kwanza kufika jijini, labda ni jijini Nairobi au jijini Mombasa, jijini Kampala ama jijini Dodoma. Unaweza ukaambiwa uandike insha kuhusu siku yako ya kwanza kufika jijini. Kwa hivyo utasimulia. Unaweza ukawa hujai kufika Dodoma, lakini kwa sababu umeambiwa usimulie, huwezi ukamwandikia mtahini wako kwamba mimi sijawahi kufika Dodoma. Hiyo utakuwa umeandika insha. Utafikiria alafu utasimulia. Umesoma, umepata kuhadithiwa na watu kuhusu Dodoma. Kwa hivyo huwezi ukakosa kuandika kuhusu Dodoma. Nafikiri tunaweza tukawa na sherehe niliyohudhuria, labda hii si harusi, naomba nifute hapa. Naam, sherehe niliyohudhuria, sherehe niliyohudhuria, pia hiyo ni insha ya masimulizi. Alafu labda mfano mwingine nikiangalia hapa, labda ajali niliyoshuhudia, ajali ya barabarani niliyoshuhudia. Ama hata unaweza ukasema ziara katika hifadhi ya wanyama. Naam, hiyo ni baadhi tu ya insha ama mifano ya insha za masimulizi. Unaweza ukawa na mifano mingine mingi tu na ukaongeza pale. Naam, kabla ya kupiga hatua nyingine, naomba nipate funda la maji ili mambo yaendelee kuwa bam bam na uondo uzidi kukolea na kunogeshwa hapa studioni. Unaambiwa siku zote ukiona ndovu anaringa unajua kwamba mvua imekaribia kunya. Naam, tuangalie sasa muundo. Muundo wa insha ya masimulizi. Naam. Naam. Naam, insha yote ile huwa na sehemu tatu tu muhimu, hilo najua unabaini. Na insha ya masimulizi si tofauti, inakuwa na sehemu hizo tatu tu. Naam, bila shaka unazijua. Mpenzi mtazamaji wangu, nitajie, nitakununulia pipi baada ya kipindi. Naam, sadakta, umegonga ndipo mpenzi mtazamaji wangu. Naam, kwa hivyo umesema utangulizi, umegonga ndipo. Alafu umesema kiwiliwili, kiwiliwili au mwili, alafu kuna hitimisho. Kuna hitimisho. Ikiwa ulisema hivyo, basi pale nyumbani unaweza ukanywa soda ile kubwa alafu ukalipa. Naam. Sasa tunapozungumzia utangulizi, utangulizi siku zote ni mwanzo tu, ni mwanzo wa insha, na siku zote huwa ni aya ya kwanza, aya ya kwanza. Kwa hivyo unapotanguliza insha, inafaa uwe na mwanzo mwema, unakuwa na mnato. Naam, ni katika mwanzo ama utangulizi ambapo mwandishi ama msimulizi huyu hupata kumfanya msomaji kuwa na hamu ya kusoma insha yenyewe. Kwa hivyo huwa tunasema unazua taharuki ya hali ya juu sana. Ujue tunapozungumzia taharuki, taharuki ni yale maswali ambayo Msomaji hujiuliza anaposoma insha yako. Kwa hivyo kwenye aya ya kwanza, ule utangulizi, inafaa msomaji awe na maswali mengi sana ya kujiuliza anaposoma aya ya kwanza. Na anapokuwa na maswali mengi, itabidi asome aya ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano kuendelea ili apate majibu ya maswali yake. Kwa hivyo kwenye utangulizi, hiyo ni aya ya kwanza. Mwanzo wa insha, taharuki inakuwa ya hali ya juu sana, na unaanza kwa mnato wa kumnata na kumshika msomaji akili ili aendelee kusoma au awe na hamu na ghamu ya kusoma insha yako tena na tena. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Tuangalie kiwiliwili. Kiwiliwili. Niandike hapa. Naam, kiwiliwili. Kiwiliwili. Wapo waliowahi kusema kwamba kiwiliwili ni mwili wa insha, kwa sababu hiki ndicho kiini cha masimulizi. Na kiwiliwili hupata kwamba kitajibu maswali mengi ya msomaji ambaye alijiuliza kwenye utangulizi. Ni katika kiwiliwili ambapo msomaji atapata kujua maswali aliyojiuliza katika aya ya kwanza. Ni vizuri msimulizi apate kumpa msomaji hoja kidogo kidogo. Unamficha habari, unampa kidogo kidogo tu, asijue tu moja kwa moja kwenye aya ya kwanza unataka kuzungumzia nini. Ajue, lakini asijue moja kwa moja. Anasoma sentensi ya kwanza, anapata taharuki. Anasoma ya pili na ya tatu, anamaliza ya kwanza amefurahi, lakini hajapata majibu yote. Kwa hivyo unampakulia kidogo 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 kidogo, ili anapofika mwisho wa insha anakuwa na hoja zote. Kwa hivyo usitaje tu kwenye aya ya kwanza moja kwa moja unazungumzia nini, unataja katika hali ya taharuki, unazua taharuki ya hali ya juu. Kwa hivyo katika kiwiliwili utapata hiki ni kiini, hiki ni kiini cha masimulizi, ni kiini cha masimulizi. Alafu taharuki ya msomaji huzidi kupungua, huzidi kupungua jinsi anavyoendelea kusoma insha. Naam. Sasa katika kiwiliwili utapata ni aya nyingi sana, ni aya nyingi sana ambazo utazungumzia ukitaja hoja mbalimbali, ukisimulia visa, kisa matukio yenyewe, ukitumia viunganishi, lugha safi ambayo inafanya msomaji awe na hamu na hamumu ya kusoma insha yako. Alafu mwisho sasa tuangalie hitimisho. Hitimisho. Hitimisho ni mwisho wa insha. Na hiyo ni aya ya mwisho. Hiyo ni aya ya mwisho. Hitimisho. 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 Hii ni aya ya mwisho. Ni aya ya mwisho ya insha. Unamalizia insha yako, ndio maana tunasema hiyo ni hitimisho ama aya ya mwisho ya insha yako. Kwa hivyo utapata kwamba si vizuri msimulizi kumaliza taharuki ya msomaji kabisa kabisa. Usijibu maswali yote ya msomaji. Acha maswali mengine apate kujijazia, hata yeye achemshe bongo, afikirie, apate kutanabai sasa ni kipi kilijiri. Kwa hivyo katika hitimisho, naam, utakuwa umejibu maswali mengi sana ya msomaji, lakini ni vizuri pia insha ishe kwa taharuki. Na kuna wengine ambao wanafikiria kwamba taharuki ni kukosa kumaliza insha.
La hasha, taharuki si kukosa kumaliza insha. Kuna tofauti ya insha kukosa kumalizika na insha kuishia kwa taharuki. Na ikikosa kukamilika basi utaadhibiwa, utapata adhabu ya kosa hilo ambalo utakuwa umelitenda. Naam, funda la maji pale, maji mazuri ya Zamzam, maji maenge unakunywa, koo linasema asante sana. Naam, sasa tuangalie sehemu nyingine, tupige hatua mpenzi mtazamaji wangu. Kumbuka kwamba unaweza ukatagusana nasi kupitia anwani zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp, na pia unaweza ukatumia ujumbe wa moja kwa moja, na pia ikiwa una namba yangu usiogope kutuma ujumbe, tutasoma tu. Hata unaweza ukatufuatilia kupitia kwenye Facebook na pia kwenye Twitter na Instagram, tunapatikana kote kote, kwa sababu hapa KUTV ndipo. Na umefika, uondoke uende wapi? Naam. Naam. Naam, pia kwenye tovuti unaweza ukatutafuta pale. Naam, sasa nafikiri tumepiga hatua safi tu. Nikidadavua haya matini yangu, naambiwa tunaweza tukaangalia sasa mwongozo wa kujibu swali la masimulizi. Mwongozo wa kujibu, mwongozo wa kujibu swali la insha ya masimulizi. Insha ya masimulizi. Naam, naona kuna mtazamaji ashatutumia ujumbe hapa, anaitwa Joyce Musinzi Ichingwa, wakiwa pamoja na Morisi Lijodi, wanasema wanafuatilia kipindi. Muendelee kufuatilia kipindi wapenzi watazamaji wetu. Sasa tulisema insha yoyote ile, insha yoyote ile lazima ijibu maswali sita. Lazima insha yoyote ile ijibu maswali sita. Na maswali haya nafikiri wakati tulipokuwa tukizungumzia insha ya maelezo tuliweza kuyaweka paruanja, tuliweza kuyaweka waziwazi kabisa na ukabaini maswali haya sita ni yapi. Kwa hivyo naomba unitajie tu moja kwa moja mpenzi mtazamaji wangu. Naam. Naam, nakupata vizuri sana mwelekezi wangu Boni ananieleza kwamba sauti inasikika vizuri tu. Naam, swali la kwanza ambalo inafaa ujiulize, kuna swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Naam, jambo la kwanza inafaa ujiulize, unaandika kuhusu nini? Lazima utuambie unaandika kuhusu nini. Pia unaweza ukatuambia unaandika kuhusu nani, unaandika lini, Wapi, wapi, alafu kwa nini, kwa nini. Sijui nimesahau ipi pale. Naam, vipi, naandika vipi. Kwa hivyo haya maswali sita lazima yapate kujibiwa kwenye insha yote ile, haijalishi ni ya masimulizi, ni ya maelezo. Insha yote ile lazima ijibu haya maswali sita. Isipojibu basi utakuwa umevuruga na kuboronga, na unaweza ukaambulia alama chache, alama finyu sana ambazo huwezi ukamwonyesha rafiki yako sembuse mzazi. Naam, nini? Nini ni maudhui?
Kukukumbusha, tunaposahisha insha kuna vipengele vinne ambavyo tunazungumzia. Kuna kipengele cha maudhui, alama 20. Kuna msamiati, alama 12. Kuna mtindo na muundo, alama 3, si tatu lakini ni 5, samahani. Alafu kuna mtiririko na mshikamano, alama 3 pia, ukijumulisha unapata ni alama 40. Kwa hivyo maudhui unapata kwamba ni muhimu sana, ni alama zote 20. Kwa hivyo ikiwa hutajibu swali nini, inamaanisha kwamba utapoteza alama 20. Sasa utakuwa umebakisha alama 20 tu. Naona pale utalilia chooni ama hata unaweza ukanyweshwa maji ya chooni. Naam, nani ni wahusika? Unapowasilisha ujumbe wako, lazima kuna watu ambao utatumia kwenye insha yako. Unaweza ukatumia mhusika mmoja, wawili, watatu kulingana na kisa chenyewe. Kwa hivyo wale wahusika ndio tunasema ni nani wale. Alafu lini? Lini ni wakati, wakati wa matukio. Haya unayaandika yalitukia lini. Lazima tubaini hilo kwenye insha yako tunaposoma. Alafu wapi ni mahali pa matukio. Mambo hayawezi yakatokea tu. Lazima kuna mahali ambapo mambo yale ama matukio yale yalitukia. Darasani, barabarani, kanisani, msikitini. Naam, yalitukia wapi? Kwa hivyo pale ni mahali pa matukio ambapo tunasema ni wapi, swali wapi. Alafu vipi ni msamiati ule. Msamiati. Msamiati. Na msamiati tumesema ni alama 12. Kwa hivyo msamiati lazima uendane na maudhui. Kama ulikuwa unaandika kuhusu maudhui ya wizi, ikiwa insha ilitaka uandike kuhusu maudhui ya wizi, sasa msamiati wako utahusu nini? Wizi. Kuna maneno kama majambazi, siku za mwizi ni 40, ushikwapo shikamana, alipigwa kipopo. Je, mwizi akipatwa kuna watu hawana huruma. Kuna watu wanampiga makonde kweli. Anachukua jiwe anapiga kwenye kichwa. Hamhurumii kabisa. Kwa hivyo kule kupigwa na watu wengi watu tunasema umepigwa kipopo ama umepigwa kitutu. Naam. Pia kwenye msamiati huu wa wizi utajitokeza kwenye insha hiyo, kwa sababu maudhui lazima yaendane na msamiati. Utapata ukichukua ama ukiandika insha ambayo haijalenga maudhui, basi utavuruga msamiati wako. Kwa hivyo inamaanisha kwamba utapoteza alama 20 za maudhui na pia alama 12 za msamiati. Sasa wewe niambie, utakuwa umebakisha nini kama si nywele tu za kichwani kwako? Naam, sasa nafikiri mwisho tu, kwa nini? Mbona umeandika? Ili tupate funzo. Funzo lipi limejitokeza na insha yako? Kwa nini umeandika? Kwa nini umetumia dakika zako 40 kuandika insha? Mbona usingekaa tu uandae wali ule alafu shibe? Ulikuwa na sababu ambayo ilifanya wewe uandike insha yako. Na endelea kutagusana nasi mpenzi mtazamaji wangu. Unaambiwa umefika, uondoke uende wapi, usibanduke kwa sababu tunaendelea kukupa uondo na utamu kupitia hapa KUTV, runinga yenye utamu, na pia leo lugha ikiwa lugha tamu ulimwenguni kote, na pia mwalimu wenyewe ni mwalimu mtamu asiyekwisha utamu. Karibu. Karibu tuendelee mpenzi mtazamaji wangu. Sasa tupate swali. Sijui ikiwa mwelekezi wangu ana swali hilo la Kachape la KCPE mwaka wa 2019, mwaka jana. Sijui ikiwa mwelekezi wangu Naam, ikiwa na swali hilo la mwaka wa 2000, naam. Ikiwa swali hilo lipo, tunaweza tukalidadavua kwa sababu lilikuwa swali la insha ya masimulizi, ili tupate kuweka mambo wazi kabisa na tuone mwanafunzi alitarajia kuandika nini kwenye insha hiyo. Naam. Kwa hivyo ni swali la mwaka huu 2019, 2019. Ikiwa litapatikana litawekwa kwenye kiwambo, lakini acha tuendelee haraka haraka. Swali lilikuwa linasema hivi: umepewa dakika 40, umepewa dakika 40 kuandika insha yako, kuandika insha yako. Kidokezo cha kwanza hicho. Likaendelea kusema kwamba andika insha isiyopungua ukurasa mmoja na nusu. Andika insha isiyopungua ukurasa mmoja na nusu, ukurasa mmoja na nusu, ukifuata maagizo uliopewa. Ukifuata. Naam, nakupata vizuri mwelekezi wangu, lakini swali tunaendelea kuliandika sadakta. Naam, kwamba na nusu ukifuata maagizo uliopewa ama yafuatayo, maagizo yafuatayo. Kwa hivyo tupate maagizo yenyewe. Ilifaa, naam, tupate sasa maagizo. Kuna wakati nimeifuta ubao nikitumia vidole ili hali nina kifutio, lakini sasa hivi nimejua kuwa vidole havifuti ubao, vinashika kalamu tu. Naam. Swali lilisema hivi: andika insha itakayomalizikia maneno yafuatayo. Andika insha itakayomalizikia maneno yafuatayo. Maneno yafuatayo. Alafu maneno yenyewe yalikuwa hakika nilikuja kugundua kwamba, hakika nilikuja kugundua kwamba, naam, maneno yamepotea. Ni muhimu kuwazia hatari. Ni muhimu kuwazia hatari, na maneno yamepotea pia. Hatari ya kufuata yale ambayo marafiki wanatenda. Hatari ya kufuata yale ambayo marafiki wanatenda. Hilo ndilo swali, najua umelifuatilia vizuri sana. Ujue pia watahini wanakuwa washari na watundu kweli. Anakuambia umalizie na ameanzisha ili kupima ujinga wako na upumbavu wako. Naam, sasa mtu amekwambia umalizie alafu ameanzisha. Sasa we utaianzia hapa hivi, hakika nilikuja kugundua. Sidhani kama insha itasahihishwa. Atajua tayari wewe umedhihirisha upumbavu wako na kwa hivyo hatasahihisha insha yako. Ameanza lakini nafaa nini? Umalizie. Umalizie. Kwa hivyo usijaribu kuanza hivyo kwa sababu utakuwa umejichimbia Kaburi. Nakumbuka siku zote mchimba kizima, si kizima lakini ni kisima, kinaweza kikawa kisima kizima, huingia mwenyewe. Sasa tuanze sasa kujibu swali. Tuanze sasa kujibu swali, tupate mwongozo wa jibu. Mwongozo wa jibu. Najua mwanafunzi unatufuatilia vizuri sana kwa sababu sijui tumebakisha dakika ngapi, mwelekezi wetu atatudokezea. Naam, nakupata vizuri sana mwelekezi wangu Boni kwa maelekezo yale. Sasa tuanze na maudhui. Maudhui. Maudhui ni kujibu swali la insha, kuandika kuhusu kile ambacho umeambiwa uandike kuhusu, yale ndiyo maudhui, na tulisema ni alama 20. Sasa kwenye insha hii hakika nilikuja kugundua kwamba ni muhimu kuwazia hatari ya kufuata yale ambayo marafiki wanatenda. Maudhui yepi yanajitokeza? Maudhui yanayojitokeza ni hatari ya kufuata, ni hatari ya kutowazia, hatari ya kutowazia, kutowazia, na tunapigia hili neno kistari, kutowazia, hatari ya kutowazia yale matendo, hatari ya kutowazia yale matendo ya marafiki na kuyatenda ama kuyafuata na kuyafuata, kwamba una marafiki zako ambao wanatenda mambo fulani. Sasa wewe unayafuata tu na hata siku moja kuyafanya mambo yale bila kuwazia, pale pana hatari. Sasa haya ndiyo maudhui ambayo tunataka kuyaona kwenye insha hii, kwamba wewe umefuata matendo ya marafiki zako bila kuwazia, hujafikiria ikiwa ni mazuri au mabaya. Na bila shaka kwa sababu ni hatari, lazima haya matendo ambayo uliyafuata ni mabaya, kwa sababu mambo mazuri siku zote huleta mambo mazuri mengine, lakini mabaya huwa mabaya tu. Kwa hivyo inafaa usimulie kisa ambacho kitaonyesha matendo mabaya ambayo marafiki zako, na ni marafiki, si rafiki, ni marafiki, ni wengi, marafiki zako walitenda ukayafuata na hata kuyafanya, alafu labda ukajipata kwenye shida, ukajipata kwenye matatizo, ukajipata kwenye msiba. Sasa unawaza na kuwazua, unajuta, ukikumbuka kwamba majuto ni mjukuu huja baadaye. Naomba nipate funda la maji ili ninyoshe koo. Sasa msamiati wa insha hii, msamiati wa insha hii ni msamiati kuna aina mbili za misamiati. Kuna msamiati wa kawaida, alafu kuna tamathali za lugha ama fani za lugha. Kwa hivyo tunapozungumzia msamiati wa kawaida, hapa tutazungumzia msamiati unaohusu urafiki. Ni msamiati ambao utahusu urafiki. Yale maneno yote ambayo yanahusu urafiki yanafaa sana kwenye insha hii. Naam, neno kama rafiki bila shaka utatumia. Somo, somo ni jina jingine la rafiki ama kisawe cha rafiki. Kule kusaidiana, maneno kama yale, kutembea pamoja, kucheza pamoja, Hapa na pale, kuzurura ovyo ovyo mitaani, mambo hufanywa na marafiki. Na kumbuka, ukizurura ovyo ovyo kama mbwa koko, huenda ukajipata kwenye shida, hasa msimu huu wa janga la korona ama virusi vya korona. Naam, sasa wa kawaida utazungumzia tu msamiati unaohusu urafiki, ule uhusiano wa rafiki, na kuna maneno mengi tu hapo ambayo unaweza ukayatumia. Wengi hufikiria kwamba msamiati ni mabonge mabonge ya maneno, mabomu ya maneno ili kumtisha msomaji. La, msamiati ni neno lolote tu la Kiswahili kulingana na uelewa wako wa lugha. Naam, tukizungumzia sasa fani za lugha, fani za lugha. Sasa huu ni msamiati ambao ni wa kuboresha insha yako, kuifanya ipate kunoga zaidi na kupendeza machoni pa msomaji ama anaposoma anafurahi. Kwa hivyo kuna nyingi tu, lakini tutadadavua chache tu. Naomba tutaje hizi tu, tutaje methali, misemo na nahau, tutaje takriri, tutaje nini? Tashibihi, tashibihi. Wengine wamewahi kusema kwamba ni tashibiha, tashibiha ama hata tashibiha. Alafu kuna tanakali za sauti, tanakali za sauti. Kuna kipi kingine? Naam, nifikirie. Kuna nomino za makundi, kuna chuku, unaweza ukatumia chuku, chuku. Naam. Kuna kipi kingine? Naam. Baadhi, kuna uaishi ama uishi ama uishaji ama uhaishaji ama tashihisi, tashihisi, tashihisi. Na methali mnazijua, misemo nao mnajua, takriri mnajua, tashibihi, tashibiha mnajua, tanakali za sauti mmesoma, nomino za makundi, chuki, uaishaji. Uaishaji ni kukipa kitu ambacho hakina uhai, uhai, sifa za uhai. Kwa mfano useme kuta zilikuwa zinasikia ama kuta zilikuwa zimetega masikio ndi na kunyamaza ji. Pale umetumia ile ndi na ji ni tanakali ya sauti ama tanakali za sauti. Alafu unaposema kuta zilitega masikio na kusikiliza, bila shaka ile ni tashihisi ama uishaji, kufanya viumbe ambavyo vina uhai kuwa na sifa za uhai. Naam, naam. Tuangalie sasa methali ambazo tunaweza tukazitarajia kwenye insha hii. Naam, naam. Methali ambazo tunaweza tukazitarajia kwenye insha hii ya masimulizi. Kumbuka ni insha ambayo ni ya mdokezo ama kimalizio, lakini ni ya masimulizi kwa sababu unasimulia. Naam, kumbuka tulisema insha masimulizi inaweza ikawa methali, inaweza ikawa mdokezo ama hata mada teule ambayo umepewa. Kwa hivyo hii insha ni ya masimulizi. Insha hii ni ya masimulizi. Kwa hivyo tupate mifano ya methali ambayo unaweza ukaitumia kwenye insha hii. Kuna methali kama bendera hufuata upepo.
Hii ni methali ambayo unaweza ukaitumia kuonyesha kwamba wewe ulifuata tu mambo ya marafiki zako. Wakifanya hivi unafanya. Wakienda huku unaenda. Kwa hivyo wewe ulikuwa akina bendera kufuata upepo. Unaweza ukasema ama kweli nilikuwa bendera ufuata upepo. Kila marafiki walichokuwa wakisema nilikifuata na kutenda. Waama nilikuwa zumbu kuku. Naam, nimekupa mfano ambao unaweza ukatumia kwenye insha hii ili kuweza kutumia methali hii. Methali nyingine ambayo unaweza ukaipata pale labda ni majuto. Methali ni nyingi, tunakupa mifano tu. Majuto ni mjukuu. Mwishoni mwa insha hii unapata kwamba mtu huyu ni mtu ambaye anajuta. Anasema alikuja kugundua kwamba kuna hatari ya kufuata matendo ya marafiki bila kuwazia. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajuta. Kwa hivyo methali inaweza ikawa faafu zaidi kwamba majuto ni mjukuu, huja kinyume au huja baadaye. Ama akufaae kwa dhiki, akufaae kwa dhiki ndiye rafiki, ndiye rafiki. Labda hawa marafiki zake hawakumfaa kwa dhiki, akagundua kwamba kumbe si marafiki kweli. Ndipo akasema, ama kweli nilipata kugundua dhahiri shairi kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Ama ndugu mui heri kuwa naye. Ndugu mui heri kuwa naye. Mui ni mtu mbaya, ni mtu ambaye anatenda mambo mabaya ama mambo mawi, mambo maovu. Kuna wale wanasema ndugu mui heri kuwa naye. Ni vizuri uwe na ndugu hata akiwa ni mbaya kuliko kukosa ndugu kabisa kabisa. Na ndugu anaweza akawa wa kike au wa kiume. Akiwa kike huwa tunamuita dada na wa kiume tunamuita dada. Kwa hivyo hata akiwa ni mbaya, heri kuwa naye, heri kuwa naye. Kwa hivyo unaweza ukaitumia ili kudhihirisha kwamba labda ulikuwa na marafiki wengi, ukajiona sasa umetosha, alafu walipokuacha ukajipata umebaki katika hali ya upweke, uvundo. Ukasema, jamani, ningekuwa na ndugu hata angekuwa mbaya kiasi gani angenifaa na kuni au ninaweza ukatumia methali hiyo. Mkataa pema pabaya panamwita. Mkataa pema pabaya panamwita. Kuna watu ukiwaambia hapa ni pazuri tulia, atakwambia hapana, hapa si pazuri. Na wewe unajua vizuri hapa ni mahali pazuri ambapo inafaa watulie. Kwa hivyo ni watu ambao wanakataa pema, alafu pabaya panamwita. Labda mzazi wako alikukanya kuhusu marafiki hawa, akakwambia usifuatane nao, watakupa athari mbaya mbaya. Hukusikia, ulikuwa na sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Kwa hivyo unaweza ukaambia, jamani, mkataa pema pabaya pana mwita. Naam, nafikiri hiyo imetosha, lakini pia tunaweza tukasema mwenye macho haambiwi tazama. Mwelekezi wangu sijakupata vizuri. Naam, tumalizie. Naam. Nashukuru sana mwelekezi wangu Boni ananiambia tumebakisha dakika chache sana, nafikiri ni dakika 5 na upuzi. Sasa mwenye macho haambiwi tazama. Naam. Sasa Nilikuwa nataka tu kukuambia kwamba unaweza ukatumia methali nyingi kwenye insha hii. Ni mifano tu, na ukiweza hata kila aya ikawa na methali inaweza ikawa vizuri sana. Kila aya tunapata methali, ikiwa unaweza. Hatusemi ulazimishe methali, unaweza ukalazimisha methali ikawa sumu kwenye insha yako. Naam, kuna misemo na nanao ambayo unaweza ukatumia. Kuna misemo kama lia ngoa. Lia ngoa ni kuonea mtu wivu, kumulia gere, kuona gere. Kwa hivyo labda marafiki hao watu walipokuwa wanakuonya kuwahusu, ulikuwa unafikiri labda wanakulia ngoa, wanakuonea wivu. Unaweza ukatumia labda kula mwata. Kula mwata, kupata shida. Naam, kuna mengi tu, tumbukia nyongo kwamba mambo yaliharibika, ama vaa miwani. Unajua maana ya kuvaa miwani, ikiwa hujui unaweza ukafanya utafiti. Alafu labda kwa dakika moja tu tukizungumzia takriri. Takriri kwa dakika moja tu ama sekunde za kuhesabu. Takriri pia huitwa shada. Shada. Ule ni ule mtindo wa kusisitiza tu kwamba mlikuwa marafiki wa kufa kuzikana. Kufa kuzikana. Naam, furaha na buraha. Mfano mmoja huo, hapiki hapakui. Takriri hiyo. Daima, dawamu, dhahiri, shairi na kadhalika. Naomba tukome pale kwa sababu muda nao unatupa kisogo, na siku zote tumai kusema kwamba muda ni kama ukuta, huwezi ukapishana nao wala kubishana nao. Kwa hivyo tuangalie tu baadhi ya maswali ambayo mmetumia hapa. Naam, swali la kwanza, huyu naye anaitwa Elizabeth kutoka Limuru. Amesema kwamba anasoma Flower Girls. Jina zuri sana Elizabeth. Na amesema ukiambiwa andika insha kuhusu methali, unafafanua kwanza methali yenyewe. Naam, ukiambiwa andike insha ambayo umepewa methali, ikiwa unajua maana ya methali kabisa kabisa, unaweza ukaanza ya kwanza kwa kutuambia maana ya methali na matumizi. Ikiwa unaelewa maana vizuri nje na ndani, tuambie. Alafu baada ya pale ya kwanza, ya pili sasa uanze kutuhadithia, kutusimulia kisa ambacho kitalenga methali hiyo. Ikiwa hujui methali hii vizuri ama unakisia kisia tu, hujui maana, usijaribu kuandika maana kwenye aya ya kwanza, kwa sababu tutajua tu kwamba hujui methali yenyewe, kwa hivyo kisa hakitaafiki. Kwa hivyo unaweza ukaanza tu kuandika moja kwa moja ikiwa una hakika wa maana ya methali. Hilo litakusaidia kupata alama za hapa na pale. Huyo ni Elizabeth. Nafikiri tumejibu swali lake kwa uzuri sana. Kwa jina Irene kutoka Kiambu. Watu wa Kiambu wanafuatilia kweli. Kwanza acha nipate maji ya Kiambu. Maji ya Kiambu mazuri sana. Kutoka Kiambu, eleza insha ya jinamizi. Jinamizi ni insha ya ndoto ya kutisha. Kuna watu wamewahi kuota kwamba wanafukuzwa na simba. Kuna watu wamewahi kuota kwamba wameshambuliwa na viumbe wa ajabu ajabu. Naam, ile inakuwa insha ya jinamizi. Kwa hivyo unaweza ukaiandika kutoka mwanzo alafu mwisho mwisho mwa insha ndipo unatuambia kwamba kumbe ilikuwa ni ndoto tu, jinamizi. Hivyo, lakini usituambie kwenye aya ya kwanza eti niliota. Hapo utakuwa umekuwa mbaya wa kuanza insha. Mwingine anasema, tafadhali kwa majina ni Charity, unaweza kunielezea maana ya insha ya maelezo? Insha ya maelezo ni insha ambayo mwandishi anahitajika kutoa taarifa ya kweli kuhusu mada fulani.
Insha ya maelezo si ya masimulizi. Ya maelezo unaweza ukaambiwa uandike kuhusu faida za miti. Pale lazima utoe faida za kweli za miti bila kudanganya wala kuweka mambo ambayo si kweli. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya mambo yanayotarajia katika insha ya maelezo. Mfano mwingine wa insha ya maelezo, labda unaweza ukaambiwa uandike kuhusu athari za dawa za kulevya. Charity, nafikiri nimekujibu vizuri. Maswali ni mengi sana. Ni Robert kutoka Kakamega. Jamani, kumbe tunatazama mbali hivyo. Tunashukuru. Swali langu la insha masimulizi, lazima uwe na kichwa kweli? Naam. Kwenye insha, ikiwa huna uhakika na kichwa usiandike, kwa sababu unaweza ukaandika kichwa ukapotoka. Kichwa huwa hakina alama kwenye insha, lakini ukiandika vibaya kinaweza kikasababisha wewe kupoteza alama. Kwa hivyo unaweza ukaandika insha, unaweza ukaandika kichwa cha insha ikiwa ni ya kumalizia ama ya kuanzisha, ikiwa una uhakika wa kichwa chenyewe, na ikiwa huna uhakika usiandike, anza tu moja kwa moja, kwa sababu kichwa kinaweza kikawa na makosa mengi tu. Labda umechanganya herufi kubwa na ndogo, labda umetia nukta, labda hujapigia kistari. Makosa yale yataangaliwa na utapoteza alama. Vizuri sana Robert, huko kwetu tunakuita Roba ama Roberto, hapajaharibika jambo. Mwalimu, mtu husema insha hilo ama insha hiyo? Mtu husema insha hiyo kwa sababu insha ni ngeli ya e z. Ipi jinsi ya kuongeza ubunifu wangu katika uandishi? Ni Fidel. Kuongeza ubunifu Fidel ni kusoma sana, kusoma kwingi, kutalii vitabu matopa kwa matopa, kusikiliza wajuao, kusimulia na kusikiliza wanaosimulia, na hata kutazama filamu mbalimbali ambazo zina masimulizi mazuri. Fidel, tumekujibu. Tukimalizia, mwalimu, sielewi, naomba unieleweshe. Kupambana na mwizi ni insha ya masimulizi. Umeambiwa kwamba usimulie jinsi ulivyopambana na mwizi. Ni ipi? Na alafu mwisho kabisa, mimi ni Njeri, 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 nafikiri nimetaja jina vizuri, kutoka Mbeere mwalimu. Na kama amepeana insha masimulizi, sherehe niliyohudhuria, kifo, hiyo ni mfano yake. Ujue kifo, kuna wale huona kwamba ni sherehe, lakini ni sherehe ya huzuni. Kwa hivyo wewe unafikiria ni vizuri kweli kuandika kuhusu huzuni na ni sherehe? Ingekuwa safi ikiwa ungezungumzia sherehe zile tamtamu zenye furaha, ili upate pia kumfurahisha msomaji. Unaweza ukaandika kuhusu kifo na msomaji alikuwa amefiwa labda jana, unamkumbusha mambo yale, anaanza kulia na kutirika machozi, anaanguka kwenye karatasi yako. Lakini ni swali la mjadala. Alafu samani mwalimu, ni arafa ya mwisho. Unapoambiwa umalize insha yako kwa methali, je, tena utaeleza maana yake? Ni Diana kutoka Kakamega. La, ikiwa unamaliza kwa methali usieleze maana yake Diana. Nafikiri kufika pale tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima. Hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Na siku zote unaambiwa kuwa ukiona ndovu anaringa, jua mvua imekaribia kunya. Sadakta, kwaherini.